Mzee, sasa tumekuja kukuona.
Ndio,
Ya tukusikilize na wewe unaendeleaje, unasemaje? Sisi kama wadau wa michezo kama wewe, lakini pia ni vijana wako, kwa sababu kweli umekuwa ukitupa ushirikiano sana.
ni kweli.
Sasa tukasema hivi unaumwa, na sisi lazima tuwe sehemu ya matatizo yako, kufika hapa na kukujulia hali.
Asante.
Ndio, ndio.
Mimi nashukuru sana Bwana Saleh, nakushukuruni sana kwa dhati ya shukurani inayotoka moyoni mwangu kwa mengi ambayo mlionifanyia, na hasa hili ambalo la kunipatia senti imewashawishi baadhi ya wanayanga wenzangu kama vile Mwinyi Zahera ambaye ni kocha wetu kunilipia deni lote nililokuwa ninadaiwa. Nashukuru sana. Huyu bwana mdogo mimi alinipigia simu nadhani mwezi mmoja uliopita akiniarifu kwa hilo, lakini mimi nikawa nakataa kataa. Akaniambia hapana mzee, sasa mbona watu wanasaidiwa wengi, kina Sande na nani yule mtoto wa Sande nani, Haji Manara, mbona amesaidiwa mzee eh?
Haji Manara.
Kwa nini wewe usisaidiwe? Basi nikamruhusu, nikamwambia haya, fanya. Kweli kama mlivyoona na wewe mwenyewe uliruhusu, tendo hilo limefanyika. Kiasi nimeyapata mambo matatu,
Naam.
nimeyapata mambo matatu au manne. La kwanza kabisa nilolipata ni la kumshukuru sana Mwinyi Zahera kwa mchango wake. Yeye amelipa 334,000 ndio zilizokuwa zinadaiwa.
Pale Muhimbili.
Kwanza zilikuwa zinadaiwa shilingi 369,000. Kwa hiyo zile tano hivi kama na kidogo zilikuwa zimelipwa na watu wengine walikuwa wametoatoa. Alipa 334,000 na alhamdulillah mwanangu akazichukua akaenda akazilipa. Sidaiwi,
Jambo jema.
sidaiwi kabisa. Namshukuru sana Mwinyi Zahera na wale wote ambao waliokuwa wananitumia senti. Kuna wengine wametuma shilingi 500, kuna wengine wametuma shilingi 300, 3,000, kuna wengine wametuma ahadi, na wengine wamejisingizia kwamba wao ni watu wakubwa watalipa deni lote. Tena wametumia majina mengine ambayo naona ni vizuri niyatamke, kwa sababu watu kama hivi hawa wanafaa wasitishwe na tendo kama hilo. Mtu mmoja kanitumia anasema kwamba babu, mimi nitakutumia pesa zote, mimi naitwa Ridhiwani Kikwete.
Ndio.
Unaona? Ridhiwani Kikwete mimi ananifahamu, ni mtu mkubwa katika nchi yetu eh?
Naam.
Leo awe amenidanganya kiasi hicho. Basi alikuja kijana wangu hapa, tukamwambia hebu tutazame hii namba. Tumekuja itazama namba za Ridhiwani zote, haipo. Tukajaribu kumpigia, imeita simu, hakupokea. Na aliahidi kabla hata Mwinyi Zahera
Hajakulipia.
hajanilipia.
Ndio.
Unaona, mpaka leo huyu mtu
Kwa ni Ridhiwani fake huyu.
Ridhiwani feki, mtu kama hivi huyu. Kuna wengine wameandika humu message, nitakulipia 200,000, nitakupa kesho 200,000. Basi hiyo kesho imekuwa kesho, mpaka siku gani ite. Sasa kuna ila kwanza, kuna wengine wamenidanganya kama hivyo. La pili, la tatu, kuna wengine wametumia lugha mbaya za kunitukana, kitu ambacho hakikunifurahisha. Naomba radhi nipitie gazeti hili hili kwamba mimi sikorofishi Yanga. Mimi ndio nimeisalimisha Yanga ibaki mikononi mwetu salama.
Ndio.
Mtu asome. Anaambia kwamba achana na Yanga sasa mzee, eh? Kwa hiyo nikamwambia mimi siwezi kuachana na Yanga. Kwa nini achana na Yanga? Hey, wewe si hutaki maendeleo? Nikamwambia hapana, wewe hujui. Maendeleo hayapatikani kwa kukodisha. Kitu nilichokataa mimi kwamba Yanga haiwezi kukodishwa kama masufuria ya shughulini. Unakuwa unaikodisha Yanga.
Yaani unamkodisha Nyerere, unamkodisha mzee marehemu Karume, unamkodisha majengo yote ya Yanga, unawakodisha wanachama wote kina Kikwete, unawakodisha. Kweli? Mali ya umma haikodishwi bwana. Mimi nilichokataa ni hicho, lakini sikukataa maendeleo. Sasa na mimi nilichokuwa napigania ndio hichi Mungu leo katupa. Nadhani hata hotuba za waziri mwenye dhamana ya michezo kazungumza siku Dr.
Dr. Mwakyembe.
Mwakyembe. Kasema nawashukuru sana kina Mzee Akilimali. Wameshirikiana na serikali mpaka leo kufikia hatima ya kuchagua. Sasa ndicho nilichokuwa nataka mimi. Tulikuwa tuko katika tunaendeshwa na Yanga kivuli au picha ya samaki. Manji yupo, Manji haonekani. Manji yupo, Manji haonekani. Watu wenyewe wanagombana kwa pesa, miradi haijulikani, kinanyika hawajulikani, mambo ya fitna, wanachukua mambo chungu nzima wanayofanya.
Lakini sasa kwa mambo yako kwenye uongozi.
Sasa mambo yako kwenye uongozi. Tumempata yule kijana
Dr. Msola.
Dr. Msola, tumempata na yule Mwakalebela, tumewapata na wengine. Wale wamo katika uongozi, na kweli tazama dalili ya uongozi nzuri na uongozi wao mzuri. Wamefanya nini hii ile harambee mara moja tu hapo. Waziri amekwenda, waziri mkuu, makamu, yani rais mstaafu, wamechangia milioni 5, milioni 10, wenye hivi, wenye hivi. Leo wakatokea watu kama nani yule Muhindi yule Azizi, sio Azizi, Rostam
Rostam.
Rostam Aziz
Azizi katoa milioni mia ngapi ile? 200.
amedhamini kampuni yake kupitia Taifa Gesi.
Na yeye ndio hivyo kupitia Taifa Gesi.
Yeah.
Alafu na nini huyu G nani?
GSM.
GSM za issue, jezi, lakini pia wana magodoro pia amedhamini, ameingiza fedha Yanga.
GSM. Unaona? Sasa kitu kama hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Sasa yule au watu wengine walikuwa wananitukana walikuwa hawanijui tu. Lakini nadhani mwafikie lengo la kuwafahamisha. Nyinyi waandishi ndio mnaweza mkawafahamisha kwamba yule mzee ni mtu ambaye aliitaka Yanga ibaki katika mikono salama. Na kweli imebaki katika mikono salama. Yanga ni ya wanachama. Yanga ni ya wapenzi wa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo hao walionitukana pia nawashukuru. Aidha, kwa lugha nyingine nawasamehe.
Nawashukuru.
Wamekuwa hawajui tu. Kama wangelikuwa wanajua ukweli wasingelinitukana. Ile ni la tatu. La nne ambalo nalomalizia, kuna baadhi ya vyombo vya habari na wasiwasi. Kuna baadhi ya vyombo vya habari kama vile Zanzibar waliniletea taarifa ya kwamba wanataka na wao watoe katika gazeti lao kule, si magazeti yao, namna ya kuwashawishi wanayanga wa kule wachange.
Ndio.
Sasa nasema, natamka wazi mbele ya wewe mkurugenzi upo na waandishi kwamba sasa michango basi. Michango sasa basi.
Basi.
Kwa sababu sikutaka nipate utajiri. Nilitaka nipunguziwe deni. Na deni alhamdulillah limeshalipwa. Deni limekwisha lipwa. Sasa kama mtu anataka kunisaidia kama mzee wake, hiyo mbali, tunasaidiana siku zote.
Ndio.
Mtu anapata akaniletea shilingi laki au shilingi 10,000, shilingi 5,000. Hii sikukataza. Lakini ule mchango sasa ambao walikuwa watu wanaosoma, itangazwe kabisa kwamba mchango hiyo sasa imesitishwa. Na wale wote ambao kama kulikuwa na magazeti au na kikundi fulani kilikuwa kimetayarisha michango hiyo wamepokea, basi wawasilishe kwa mzee Akilimali. Na la kama hawakuwakilisha basi kwa sababu hatuwajui ni kina nani zaidi. Lakini michango sasa hii ya kupitia tangazo letu hilo tunaifunga rasmi leo. Hatumziwii mtu kuja kama hivi umekuja, najua kwamba leo nitaachiwa hapa shilingi 100,000. Hatuziwiliwi kupewa, siziwii kupewa kitu kama hicho.
Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala nchini Tanzania KIUT kilichosajiliwa na kutambuliwa na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma inapenda kuwajulisha kuwa sasa inapokea maombi ya degree ya Pharmacy na degree ya Medical Laboratory Sciences, huku ikiendelea kupokea maombi katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Maombi yanafanyika bure kupitia tovuti ya chuo ya www.kiut.ac.tz. Kwa maelezo zaidi fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam, au wasiliana nao kupitia namba 0768 000808 au 0782 77 77 75 au wafuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram na YouTube @KIU Tanzania. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa.